Na Wizara ya Usalama imethibitisha kuwa tovuti kadhaa za serikali zimeshambuliwa na wahalifu wa kidijitali, huku ikisema kuwa kundi linalojulikana kama PCP at Kenya linashukiwa kutekeleza uhalifu huo na kusababisha tovuti hizo kutokuwa na uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi. Katibu wa Wizara ya Usalama Raymond Omollo ameeleza kuwa serikali ilianzisha hatua za kukabiliana na tukio hilo na juhudi za kurejesha huduma ikisaidiwa na wadau mbalimbali ili kupunguza athari za tukio hilo na kurejesha huduma za kawaida kwa tovuti zilizoathirika. Hata hivyo, wananchi wanashauriwa kutahadhari na kuwa makini na kuripoti shughuli yoyote yenye mashaka mtandaoni kwa mashirika ya kitaifa NC4 na DCI. Tukio hili ni uvunjaji wa sheria ya matumizi mabaya na uhalifu wa mitandaoni, na wale watakaopatikana na hatia watakabiliwa na hatua za kisheria. Aidha, serikali inawahakikishia wananchi kwamba imejitolea katika kuhakikisha mabadiliko ya kidijitali ya kitaifa na usalama wa miundombinu ya kidijitali ya taifa.